Chako msaidia kisimia. Kunywa maji Sofia.
Naitwa Amina Hussein. Nilikuwa sipo, nimetoka nashuka kwenda mjini, nikapigiwa simu na mama wa jirani ambaye ni huyo hapo pembeni. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko barabarani. Akaniambia rudi nyumbani. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia we rudi nyumbani. Kuna nini niambie? Akaniambia ndugu yako kauawa kwa Mrombo. Tena amekatwa, anasikia shingo kiwiliwili pembeni na mwili mwingine pembeni. Nikapanda toyo nikarudi. Nilivyokuja nikaenda moja kwa moja kwa mke wake. Ndipo aliponiambia na mimi nimesikia hizi habari, sijaamini, manake bwanangu akienda kazini saa 9 mpaka kesho yake saa 1 au saa 2 anakuwa amesharudi. Cha kushangaza hajarudi. Kufika saa 6 nikapiga simu, simu inaita lakini haipokelewi kwa hao waliokwenda kule Muriet ambaye kwa Mrombo kuchunguza kama ni kweli. Basi tukasubiri, wakaenda wakachunguza, wakatuambia kweli na mwili umeenda mochwari, hauna kichwa. Umeelewa? Baada ya kwenye saa 10, kitu kama saa 10 hivi tunaambiwa ndo kichwa kimepatikana baada ya maskari kuja na nini na nini ndo wako.
Naitwa Ombeni Peter Mole. Mimi ni kama mkwe hapa. Taarifa hii tulipata jana kwenye simu, ni ukatili ambayo kwa kweli ni mbaya kabisa. Kwa kweli mimi naomba kwamba jeshi la polisi wajaribu kufuatilia mambo haya kwa karibu na kwa haraka sana bila kuchelewesha, ili basi sheria hii isiweze kuifuate mkondo wake, kwa sababu hii ni ukatili ambayo ikiendelea katika jamii kwa kweli bila shaka ni mbaya kabisa.
Jina langu naitwa Bashiri, ni mjomba wa marehemu. Marehemu ameacha watoto watano, wa kike wanne na wa kiume mmoja. Marehemu alikuwa na ushirikiano mzuri na ndugu, jamaa na marafiki. Alikuwa ni mtu mcheshi asiye na vurugu, na mpaka wakati wa uhai wake kazi yake kubwa alikuwa anafanya ni ya askari. Alikuwa ni askari kwa mwanzo wa askari wa serikali, lakini baadaye akaja kwenye makampuni ya binafsi.
Mlishawahi kupata taarifa yoyote kuwa marehemu alikuwa hana mahusiano mazuri na askari wenzake labda huko kazini?
Hapana, hatukuwahi kupata taarifa hiyo, maanake amefanya makampuni mengi akiwa kama security guard. Mimi sana naiomba tu serikali, vitu kama hivi vinaweza vikazuilika. Serikali wakae karibu na wananchi, serikali ijaribu kufuatilia tukio kwa mapema, lakini pia na wananchi tumrejee Mwenyezi Mungu. Maswala kama haya ya kuuana hata Mwenyezi Mungu anayapinga kwenye vitabu vyake.